Tawala.
Utawala ndiyo sehemu yetu.
Dominion is our portion.
Utawala ndiyo sehemu yetu.
I want to begin by saying that you have been made to have dominion.
Nataka kuanza kwa kusema ya kwamba wewe umechaguliwa ili ukawe na utawala.
You have been made to have dominion.
Umeumbwa ili ukawe na utawala.
The fact that we have been made to become dominant in the land
Ya kwamba tumeumbwa ili ukweli tumeumbwa ili tukawe na utawala katika mji.
is the truth that Jesus, who is our Lord and Savior,
Ni ukweli Yesu ambaye ndiye Mungu wetu na Mwokozi wetu
reigns forever.
anaishi milele, anatawala milele.
He is seated at the right hand side of the Father.
Ameketi katika mkono wa kuume wa Baba.
The word talks about the Lord.
Neno linanena kuhusu Mungu.
The Lord Jesus, our Savior.
Mungu ambaye ndiye Yesu Mwokozi wetu.
The Lord of hosts is his name.
Mungu wa majeshi ndilo jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Everlasting God is his name.
Mungu wa milele ndilo jina lake.
Almighty God is his name.
Mungu mwenye nguvu ndilo jina lake.
Psalm number 8 verse 1, the Bible says, O Lord our God, how excellent is your name in all the earth, who has set your glory above the heavens. Out of the mouth of babes and sucklings have you ordained strength because of your enemies, that you might still the enemy and the avenger. Verse number 3, when I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is man? Somebody say, what is man? That you are mindful of him, and the Son of Man that you visit him. For you have made him a little lower than the angels and have crowned him with glory. And verse number 6, you made him to have dominion over the works of your hands. You have put all things under his feet. O Lord our God, how excellent is your name in all the earth. Hallelujah.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao. Umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao washindana nawe. Uwakomeshe adui na mijipiliza kujilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yake, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
What is man that you are mindful of him?
Mwanadamu ni nani?
In the beginning,
Mwanzoni,
when God created everything
wakati Mungu alipoumba kila kitu
and completed his work of creation,
na akamaliza kazi yake ya kuumba,
on the sixth day,
siku ya sita
he created man.
alimuumba mwanadamu.
Now, when you look at the sequence of creation,
Ukiangalia mpangilio wa vile Mungu alivyoumba,
God created everything else first.
Mungu aliumba vitu vyote kwanza.
First, he created the dwelling place of man.
Kwanza aliumba pahali pa mwanadamu pa kuishi.
He separated waters from waters.
Akatenganisha maji kutoka kwa maji.
He separated waters from the dry land.
Akatenganisha maji kutoka kwa nchi kavu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he created three important spaces of accommodation.
Akatengeneza sehemu tatu ambazo ni za maana za kuwaweka za kuishi.
Hallelujah. The first are the skies.
Ya kwanza ni huko angani.
The second are the waters.
Ya pili ni maji.
And the third, the dry land.
Na ya tatu ni nchi kavu.
In those three spaces,
Katika hizo sehemu tatu
God created as accommodation
Mungu aliziumba kama pahali pa kuishi ya viumbe vyake.
for his creation. The skies he created for the birds.
Anga aliumba kwa sababu ya ndege,
The waters he created for the fish.
na maji akayatengeneza sababu ya samaki,
Dry land he created for both vegetation,
na
that is mimea,
nchi kavu akaitengeneza sababu ya mimea,
and secondly, for every living thing
na ya pili kwa sababu ya kiumbe chochote kilicho na uhai, kile ambacho kinatembea chini,
that creeps on earth, that they may live on the dry land.
ndio zikaweze kuishi katika nchi kavu.
And then to crown it all,
Na kuimalizia yote,
he created man in his own image.
akamuumba mwanadamu kwa mfano wake.
He created man in his own likeness,
Akamuumba mtu kwa mfano wake,
and he put it in a garden which he created separately
na akamuweka katika shamba ambalo alikuwa amelitengeneza
as the residential place of man.
kama pahali pa mwanadamu pa kuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Garden was like a house.
Shamba lilikuwa ni kama tu nyumba.
The Garden of Eden was like a residential estate for man.
Shambani mwa Edeni kulikuwa tu ni kama pahali pazuri pa mwanadamu pa kuishi.
Why did God create the Garden of Eden?
Kwa nini Mungu aliumba shamba la Edeni?
He created the Garden of Eden to separate the accommodation of man from the wild animals.
Aliumba shamba la Edeni ili akatenganisha pahali pa mwanadamu kutoka pahali pa wanyama.
He created a special garden because man was a special creation.
Alitengeneza shamba ambalo ni spesheli kwa sababu mwanadamu ni mtu spesheli.
Hallelujah.
Haleluya.
So man was given a special place in the garden to reside in.
Kwa hivyo mwanadamu alipewa mahali spesheli shambani hili akaishi pale.
And after God created man,
Na wakati Mungu alimaliza kumuumba mwanadamu,
when you read Genesis chapter number 1 and verse 26, 27, 28,
ukisoma Mwanzo kifungu cha kwanza mstari wa 26, 7 na 8, Mungu aliwabariki.
God blessed them. He blessed them and gave and told them to multiply.
Aliwabariki na akawaambia waongezeke.
He told them to increase and to have dominion.
Akawaambia waongezeke na wakawe na utawala.
Dominion over everything else that God created before man.
Utawala juu ya chochote kile Mungu aliumba kabla hajamuumba mwanadamu.
There is a reason why God created man at the last.
Kuna sababu ambayo Mungu alimuumba mwanadamu akiwa wa mwisho.
Because he wanted to create first that which man was to have dominion over.
Kwa sababu alitaka akaumbe kile ambacho mwanadamu hangekuja kutawala.
This is your revelation this afternoon.
Huu ndio ufunuo wako wa dhuhuri ya leo.
Everything that you will have dominion over
Kile chochote ambacho utakuwa na utawala juu yake
has already been created by God.
tayari kishaumbwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God has already prepared dominion for you.
Mungu ashakuandalia utawala.
Yours is to arise and have it.
Chako ni ukasimame na ukachukue.
Yours is to identify the area of your dominion
Yako ni ukatambue upande wako wa utawala,
so that you can go and have it.
ndio ukaweze kuenda na kuichukua.
Hallelujah.
Haleluya.
God created the three main spaces which I already mentioned.
Mungu aliumba hizo sehemu tatu ambazo ameshazitaja
And he crowned man with his own glory.
na akamfunika mwanadamu na utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So that he may have dominion over the works of his hands.
Ndio akaweze kuwa na utawala wa kazi ya mikono yake.
The Bible says all things have been put under the feet of man.
Biblia inasema vitu vyote vimewekwa chini ya nyayo za mwanadamu.
Don't allow anything that has been created to be under you to come over you.
Usikubali vitu ambavyo vimeumbwa ili vikawe chini yako viwe juu yako.
Even when you get money, don't allow money to sit on you.
Hata wakati utakuwa na pesa, usikubali pesa ikukalie.
Sit on it.
Ikalie.
Hallelujah.
Haleluya.
Step on money.
Kanyaga pesa.
When God gives you power, don't allow power to sit on you.
Wakati Mungu anapokupatia nguvu, usikubali nguvu zikakukalie.
Sit on it.
Ikalie.
Don't allow power to enter your head.
Usikubali nguvu ziingie akili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't let dominion to dominate you.
Usikubali utawala ukakutawale,
But you must dominate.
bali wewe ukatawale.
Dominate wherever you go.
Tawala kila pahali uendapo.
Dominate wherever you find yourself.
Tawala kila pahali unapojipata.
Dominate where God sends you.
Tawala kila pahali Mungu atakapokutuma.
Dominate where God plans you.
Tawala pahali Mungu atakapokupanda.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
God created everything.
Mungu aliumba kila kitu na akamuumba mwanadamu,
Then he created man. And after that, he blessed him.
na hapo akambariki.
The blessing of God was the empowerment, was like the ignition of man
Baraka za Mungu ilikuwa ni kumtia nguvu, ilikuwa ni kama kumsisimua mwanadamu
to go and take his place.
ili aende akachukua nafasi yake,
To go and take his place.
aende akachukua nafasi yake.
And that is why God used to visit man
Na ndio maana Mungu alikuwa anamtembelea mwanadamu
in the cool of the day to see how he was faring.
katika tu mchana, ili akaone vile anaendelea.
God visits you in the quiet moments.
Mungu huwa anakutembelea wakati tu umenyamaza.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
That's why I taught you on another day
Ndio maana alitufundisha siku ingine
that you don't need to be noisy every time.
ya kwamba haupaswi kuwa unapiga kelele kila wakati.
There are times you need to be silent
Kuna wakati mwingine unapaswa kuwa umenyamaza
and to just relax.
na unatulia tu.
And in such moments of calmness, in such moments of silence, God visits you and he talks to you and he gives you insights.
Na katika huo wakati wa utulivu, huo wakati wa unyamavu, Mungu anakutembelea na ananena nawe na anakupatia maagizo, anakupatia maagizo,
He gives you instructions. He gives you guidance.
anakupatia mwongozo.
After you have prayed, learn to always be silent.
Ukimaliza kuomba, jifunze kunyamaza.
You learn to end your prayer in silence.
Jifunze kumaliza maombi yako kwa unyamavu.
Learn to end your prayer in meditation.
Jifunze kumaliza maombi yako kwa utulivu,
Listening to what God will say.
ukisikiliza vile Mungu atakavyosema.
That is after you have said your own.
Hapo ni ukimaliza kusema yako.
That is after saying your all.
Ukimaliza kusema ya kwako,
The Bible says God blessed them.
Biblia inasema na Mungu akawabariki
And he told them to be fruitful and to multiply and to have dominion over the birds of the air and over the fish of the sea and over the animals that creep on land.
na akawaambia waongezeke na waongezeke na wakawe na utawala juu ya ndege wa angani, juu ya maji wa samaki wa baharini na juu ya wanyama watambao.
I will say this repeatedly because it must sink in your mind.
Atasema hili kwa kurudia, kwa sababu lazima lizame kwa akili zetu, lazima lizame kwa moyo wako.
It must sink in your heart. You must have dominion.
Lazima huwe na utawala.
You must know who you are.
Lazima ujue wewe ni nani.
You must assume your position.
Lazima ujue nafasi yako.
No matter every resistance that's come around, no matter every opposition that comes your way, you must learn this, child of God.
Haijalishi pingamizi ambalo linakuja, haijalishi pingamizi, lazima ujifunze hili.
You have been made to have dominion.
Umeumbwa ili ukawe na utawala.
Begin to dominate church.
Anza kutawala.
Begin to dominate church.
Anza kutawala kanisa.
Don't allow anybody to silence you.
Usiruhusu yeyote akakunyamazishe.
Don't allow anybody to shut you down.
Usiruhusu yeyote akakunyamazishe.
Arise and take your position.
Simama na ukachukua nafasi yako.
Are you been called to be a singer?
Umeitwa ili ukawe mwimbaji.
No discouragement should silence you.
Hakuna kuvunjika moyo kunapaswa kukunyamazisha.
No situation should silence you.
Hakuna hali ambayo inapaswa ikunyamazishe.
Sing unto the Lord.
Muimbie Bwana Mungu wako.
Sing unto the Lord.
Muimbie Mungu wako.
Even in most unfavorable situations.
Hata wakati uko katika hali ambazo hazipendezi, muimbie Mungu.
Sing unto the Lord. In and out of season.
Ukiwa katika msimu na nje ya msimu,
As a preacher, I have the mandate to preach the word of God in and out of season.
kama mhubiri yuko na nafasi wa kuhubiri neno la Mungu ndani na nje ya msimu,
When I feel it or don't feel like it, I have a mandate of God to deliver the word.
wakati anajisikia na wakati hajisikii, yuko na hiyo nafasi ya kuhubiri, kuleta neno.
If we, the preachers, get discouraged, how much more will you who will encourage the discouraged?
Kama wao wahubiri huwa wanavunjika moyo, itakuwa aje kwako? Ni nani atamtia nguvu yule ambaye amevunjika moyo?
We must strengthen ourselves.
Lazima tujitie nguvu.
We must strengthen ourselves in the Lord.
Lazima tujitie nguvu.
We must strengthen ourselves in the Lord and assume our positions, our positions of dominion in the name of the Lord.
Lazima tujitie nguvu katika Bwana na turudie nafasi zetu, nafasi zetu za utawala kwa jina la Yesu.
God has already spoken.
Mungu ameshanena kuwa ongezeka, ongezeka,
Be fruitful. Be fruitful. Multiply.
ongezeka, jaza ulimwengu.
Fill the earth. Subdue it. We must subdue the earth.
Lazima tujaze ulimwengu.
We must subdue mradi.
Lazima tujaze mradi.
We must subdue Utawala.
Lazima tujaze utawala.
We must subdue Embakasi East. That is our first mandate.
Hiyo ndiyo kazi yetu ya kwanza.
Lazima tuishinde mradi.
Lazima tushinde,
Lazima tuishinde Embakasi Mashariki. Lazima tuishinde Nairobi. Lazima tuijaze Nairobi, because it has been given to us by God.
kwa sababu imepeana kwetu na Mungu.
This is an instruction I'm passing to you.
Haya ni maagizo ambayo anayapitisha kwako.
I know you may be passing through a lot.
Anajua unaweza kuwa unapitia magumu.
I know you may be going through a lot in your mind.
Unaweza kuwa unapitia magumu kwa akili zako.
But that is not anything to stand by.
Lakini hiyo sio ya kukusimamisha.
Whatever is passing through you
Kile ambacho kinapitia kwako
is not essential to your position.
hakina maana kwa nafasi yako.
It is not essential. It cannot determine who you become.
Hakiwezi athibitisha nani utakayekuwa.
The Bible says you have made him a little lower than the angels and have crowned him with glory. You made him to have dominion over the works of your hands.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yake, umemvitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Hallelujah. Suffering, of course, may come in life.
Mateso yanaweza kuja kwa maisha.
But we suffer the same way our Lord Jesus suffered.
Tunateseka vile tu Mungu wetu alivyoteseka.
And the Bible says that if we suffer together with him,
Na Biblia inasema kama tutateseka pamoja naye,
we will also be glorified together with him.
pia nasi tutatukuzwa pamoja naye.
The purpose of suffering is so that we can also be glorified together with him.
Sababu ya kuteseka ni kwa sababu tukaweze kutukuzwa pamoja naye.
Upon the return of Jesus, we will be glorified.
Wakati atakaporudi tutatukuzwa.
Or rather, the glorification that God already crowned us with
Ule utukufu ambao Mungu alishatujaza nao
will be confirmed at the second advent.
utathibitishwa katika kurudi kwake mara ya pili.
When Jesus returns the second time,
Wakati Yesu atakaporudi mara ya pili,
he will take us up to where we belong, where he is currently, preparing a place for us.
atapaa nasi pahali petu, pahali yupo wakati huu, akituandalia pahali.
Child of God, don't focus on tribulations.
Usitizame tu matatizo,
Don't focus on persecutions.
usitizame mateso,
Don't focus on setbacks of life.
usitizame tu mateso ya ulimwengu,
Don't focus on things that work negatively in your life.
usitizame zile vitu ambazo zinafanya kinyume cha maisha yako.
Focus on the position that God gave you.
Tizama ile nafasi Mungu amekupatia.
Focus on the crown of glory that God has placed upon you.
Tizama ile kofia ya utukufu ambayo Mungu amekuwekea.
You are known by God.
Wewe unajulikana na Mungu.
Forget about those who pretend to know you.
Sahau wale ambao wanajifanya kukujua.
Focus on God, who created you a little longer than the angels and crowned you with glory.
Tizama Mungu, yule ambaye alikuumba, yule alikuumba na akakufika na utukufu.
Arise and shine.
Simama na uangaze.
Arise and shine, for your light has come.
Simama na uangaze, kwa sababu mwanga wako unakuja.
For the glory of God has come upon you.
Utukufu wa Mungu umekuja juu yako.
You are not an ordinary human being.
Wewe sio tu mwanadamu wa kawaida.
Don't treat yourself as ordinary.
Usijibebe kama mwanadamu wa kawaida.
Even when you have nothing, even when you have been tested to the lowest,
Hata wakati hauna chochote, hata wakati umejaribiwa ukashuka chini,
don't allow the testing of the enemy
usiruhusu akujaribiwa kwa shetani
to take you away from your position.
kukakuondoe kwa nafasi yako.
Stand firm, child of God.
Simama kwa ujasiri.
I am here to encourage somebody.
Kwa hapa akakutia nguvu.
I am here to talk to someone who is discouraged.
Yuko hapa akanena na mtu ambaye amevunjika moyo.
I am here to lift somebody who has been downtrodden by problems and trials.
Yuko hapa atie nguvu mtu ambaye ameshushwa chini na matatizo.
Arise and shine.
Simama na ukaangaze.
It is your time to arise and shine, because your light has come and the glory of God has shone upon you.
Ni wakati wako wa kusimama na kuangaza, kwa sababu mwanga wako umekuja na utukufu wa Mungu uko juu yako.
When the glory of God is upon you, you cannot act like an ordinary man.
Wakati utukufu wa Mungu uko juu yako, hauwezi kuwa na tabia ya mtu wa kawaida.
Don't go crying, looking for pity from people who really need your help.
Usiende tu ukilialia, ukitafuta kuhurumiwa na watu ambao wanahitaji msaada wako.
You know, sometimes we go to people who need more us more than we need them. We go to pour our hearts to them. What exactly are we doing?
Unajua wakati mwingine tunaenda kulilia watu ambao wanahitaji msaada wetu. Hiyo ni kufanya nini?
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to know who you are today.
Nataka ukajielewa wewe ni nani siku ya leo.
You have been given to have dominion.
Umepewa kuwa na utawala.
Dominion in whatever you do.
Utawala wa chochote utakachokifanya.
Dominion in whatever you say.
Utawala wa chochote utakachokisema.
Dominion in wherever you go.
Utawala wa pahali utakapoenda.
Dominion in whatever you have.
Utawala wa chochote ulicho nacho.
Dominion in whatever you believe.
Utawala wa chochote utakachoamini.
Because Adam was given dominion.
Kwa sababu Adamu alipewa utawala.
The Bible says, even though he was created the last,
Biblia inasema ingawa aliumbwa wa mwisho,
God did not name anything.
Mungu hakupatia jina chochote.
Instead,
Badala ya hilo,
touch somebody.
gusa mtu.
Why are you leaving church?
Kwa nini mnaondoka kwa kanisa?
You know, you may be here presently, but physically, but your mind is not here.
Unajua unaweza kuwa tu hapa mwili lakini akili haiko hapa.
Why do you think, rather, God created Adam at the last?
Kwa nini unafikiria Mungu alimuumba Adamu akiwa wa mwisho?
But surprisingly,
Lakini kwa kushangaza,
God had not named anything.
Mungu hakuwa amepatia chochote jina.
After he created Adam,
Wakati alipomaliza kumuumba Adamu,
he gave them all the herbs,
alimpatia utawala wote, mboga zote,
mboga zote na mimea na wanyama, na akawaambia name them,
akawaambia wapatieni majina,
including the woman.
pamoja na huyo mwanamke.
God did not tell Adam this is woman.
Mungu hakumwambia Adamu huyu ni mwanamke.
He just gave him a little sleep,
Alimpatia tu usingizi,
took a part of him
akatoa mbavu yake
and made it a woman,
na akaumba mwanamke,
made it an helper. God called him an helper.
akaumba msaidizi.
And when Adam woke from his sleep,
Na wakati Adamu alitoka kwa usingizi wake,
he looked and saw something.
akatizama na akaona kitu,
And he said, this is bone, the bone of my bones,
na akasema hii ni mifupa ya mifupa yangu, nyama ya nyama zangu,
the flesh of my flesh. She will be called a woman.
ataitwa mwanamke.
Hallelujah. Because she is an helper suitable to him.
Haleluya. Kwa sababu alikuwa msaidizi ambaye ni wa kupendeza kwake.
And then he named every living thing.
Na akapea majina vitu vyote ambavyo vilikuwa na uhai.
And the Bible says, whatever Adam called them,
Na Biblia inasema kila jina ambalo Adamu aliziita
it was its name until now.
ilikuwa ndilo jina lake hadi sasa.
God never named any animal.
Mungu hakupatia wanyama majina.
He just created animals.
Aliumba tu wanyama,
He created living things in the waters.
akaumba tu vitu vya maji, akaumba ndege wa angani,
He created birds in the air. And then it was amazing how Adam did it.
na vikawa tu vya kushangaza.
I don't know.
Vile Adamu alifanya hata yeye hajui.
I don't know how he flew into the air
Hajui ni haja alipaa angani
and named the biggest bird to the smallest.
na akawapatia majina ndege wakubwa hadi wadogo.
He went to the jungle.
Akaenda huko kwa msitu
He named the big five and the small five.
na akapea wanyama watano majina na wale watano wadogo.
He named every animal, both wild and domestic.
Akapea majina wanyama wote, wale wa nyumbani na wale wa porini.
He actually separated domestic animals from wild animals.
Aliwatenganisha wanyama wa porini na wanyama wa nyumbani.
That was the power of naming that Adam was given by God.
Hizo zilikuwa ni nguvu za kupeana majina ambazo Adamu alipewa na Mungu.
That was the dominion that Adam was given by God.
Huo ndio utawala ambao Adamu alipewa na Mungu.
He named them so that he can possess them.
Aliwapea majina ili akawatawale.
He named them so that he can have dominion over them.
Aliwapea majina ili akawatawale na akawatawale.
So today God has given us
Siku ya leo Mungu ametupatia
to have dominion, and we shall have it in every area of our lives.
tukawe na utawala, na tutakuwa nayo kila pahali pa maisha yetu.
Praise the name of the Lord.
Utukufu kwa Mungu.
We will multiply in every area.
Tutaongezeka katika pande zote.
Our punchline, Isaiah 54:3. For you shall expand to the right,
Bango letu, utapanuka kwenda kukulia
and you shall expand to the left, and your descendants will inherit the nations
na utapanuka kwenda kushoto, na warithi wako watarithi mataifa,
and cause or make the desolate cities inhabited.
na wafanye zile miji ambazo zimetengwa kurithiwa.
Causing the desolate cities inhabited is filling the space where God gives us.
Kufanya miji ambayo imetengwa kujawa ni kuchukua nafasi ile Mungu amepeana.
We must dominate in wealth.
Lazima turithi kwa utajiri.
We must dominate in power.
Lazima tutawale kwa nguvu.
We must dominate in numbers.
Lazima tutawale kwa kukua.
And it is about time we arose.
Na ni kwa muda tu tuinuke.
It is about time we arose.
Ni kwa muda tu tusimame.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say it is about time we arose.
Mtu aseme ni muda tu na tusimame.
It is about time we arose and took our positions, because God has done his own.
Ni muda tu na tuchukue nafasi zetu, kwa sababu Mungu amefanya kazi yake.
We need to find out the area where God has given each one of us to dominate.
Tunapaswa kutafuta nafasi ile ambayo Mungu ametupatia ili tukatawale.
If you have been given to be an apostle, you must dominate in the area of apostolic mission.
Kama umepatiwa ili ukawe mitume, lazima ukatawale upande wa mitume.
If you have been given to be a pastor, you must dominate in the area of pastorship.
Kama umepewa kuwa mchungaji, lazima utawale nafasi ya mchungaji.
If you have been given to be an evangelist, you must dominate in the area of evangelism.
Kama umepewa nafasi ya mwinjilisti, lazima utawale nafasi ya mwinjilisti.
If you have been given to be a prophet, you must dominate in the area of prophecy.
Kama umepewa nafasi ya kuwa nabii, lazima utawale nafasi ya kuwa nabii.
If you have been given to be a teacher, you must dominate.
Kama umepewa nafasi ya kuwa mwalimu, lazima utawale.
You must not wait for anybody to push you.
Usingojee yeyote akakusukume.
Call the things that God has given you.
Ita vitu ambazo Mungu amekupatia.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Cry your cry.
Lia kilio chako.
Do you know when I say name the things that God has given you to name, do you know what I mean?
Unajua anamaanisha nini akisema pea majina vitu ambazo Mungu amekupatia ukapatia majina?
Who gives me titles of messages?
Ni nani anampatia mwongozo wa maujumbe?
When I am preaching to you, I am naming the messages that God has given me.
Wakati anapohubiri anapatia majina mahubiri ambayo Mungu anampatia.
When I am preaching to you, I am naming the revelations that God has given before me to name.
Wakati anapotuhubiria anapea ujumbe, ufunuo ambao Mungu amempatia.
The Bible says that by faith, we name things that are not as if they are.
Biblia inasema kwa imani tunaita vitu ambavyo viko ni kama haviko.
We call things that are not as if they are.
Tunaita vitu ambavyo haviko ni kama viko.
By faith, we call the dead to life.
Ni kwa imani tunaita wafu kwa uhai.
People who have been destined to die, we declare that they will not die.
Watu ambao wametangaziwa kufa tunatangaza ya kwamba hawatakufa.
And for sure, they never die.
Na kwa ukweli hawakufi.
There are many things set on your way when you are traveling.
Kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa njiani mwako unaposafiri.
So when you pray before a journey,
Kwa hivyo wakati unapoomba kabla ya kuanza safari,
you are putting aside every trap that the enemy has put on your way.
unaondoa mitego yote ambayo shetani ameweka njiani mwako.
When you pray and declare,
Wakati unapoomba na kutangaza,
Father, lead me in my journey to and fro, you are naming your days, meaning that you will go and come back whole, and nothing will stop you from going, and nothing will stop you from coming.
Bwana niongoze safarini, kwenda na kurudi, unaendelea kuhesabu siku zako, kumaanisha utaenda na urudi ukiwa mzima, na hakuna kitakacho kuzuia kwenda, hakuna kitakacho kuzuia kurudi.
When I talk about dominion,
Wakati anapozungumzia utawala,
I mean we must have a voice.
anamaanisha lazima tuwe na sauti.
We must have a voice in the area of our calling.
Lazima tuwe na sauti katika nafasi yetu ya wito.
We must have a voice in the area of our assignment.
Kwa wito wetu lazima tuwe na sauti. Nafasi ya kazi zetu lazima tuwe na sauti.
We must have a voice. You must have a voice.
Lazima uwe na sauti.
Don't be like a lion which has been rained on.
Usikuwe kama simba ambaye amenyeshewa.
Arise.
Simama, jitikise,
Shake yourself. Shake off the rainwater.
tikisa hayo maji ya mvua, tikisa baridi.
Shake off the cold. Unajua hiyo baridi ambao uko nayo ni shetani amekuingiza. Nikiangalia watu ninaona wameingizwa baridi na shetani. Lakini ni wakati wa kuamka. Umbwa akilala na apate usiku kulinyesha, amenyeshewa, anafanyanga nini asubuhi?
Anashika.
Ana shake off. Na anaifanya very vigorously, because if you don't do so, you will die of cold.
Kama hautafanya hivyo basi unakufa kwa baridi.
Hallelujah.
Haleluya.
You must wake up and shake off that rainwater.
Unapaswa uamke na utikise hiyo maji ya mvua.
You must wake up and shake off that dew.
Unaamka na unatikisa hiyo baridi.
You man, hallelujah.
Huo umande.
Shake it off.
Unaitikisa.
Shake it off.
Unaitikisa.
Arise.
Simama.
Shine.
Angaza, kwa sababu mwanga wako umekuja.
for your light has come. Somebody say, I will arise and shine.
Mtu aseme nitasimama na niangaze.
Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
If I was to be discouraged, I would have stopped preaching long time ago.
Kama angekuwa wa kuvunjika moyo, angeacha kuhubiri kitambo tu,
But I refuse to be discouraged.
bali anakataa kuvunjika moyo.
I refuse to be intimidated by small numbers,
Anakataa kufinyiliwa na nambari ndogo,
because I know big numbers are coming.
kwa sababu anajua nambari kubwa zinakuja.
This will be a foundation for a testimony.
Huu ni msingi wa ushuhuda.
Let me tell you what is happening right now.
Wacha nikwambie ni nini kinafanyika.
God is building our testimony.
Mungu anatujengea ushuhuda, na wakati unakuja,
And a time is coming when we will testify that there was a time when we used to be few, and now we are no longer few.
wakati tutashuhudia ya kwamba kulikuwa na wakati tulikuwa wachache, na sasa sisi sio wachache.
Physically, we are few, but spiritually, we are thousands.
Kwa mtizamo tu tuko wachache, lakini kwa kiroho sisi ni maelfu.
So I want to encourage even you singers.
Kwa hivyo nataka kuwatia nguvu hata nyinyi waimbaji, wakati mnapoimba msivunjike moyo, msivunjike tu moyo.
When you are singing, don't be discouraged. Don't be intimidated. You have been called to sing, not to sing to many.
Mmeitwa ili mkaimbe, sio kuimbia wengi.
You have been called to sing.
Umeitwa ukaimbe,
That is the key thing.
hiyo tu ndio ya maana.
When you are programming, don't be intimidated by numbers.
Wakati unapo, usivunjike moyo kwa sababu ya nambari.
Program now like you would to 1,000.
Ongoza jinsi ungeongoza watu maelfu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Arise and shine, for your light has come, and the glory of God has shone upon you.
Simama na uangaze, mwangaza wako umekuja na utukufu wa Mungu uko juu yako.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I will arise every day and declare how excellent my God is.
Nitasimama kila siku na nitangaze jinsi Mungu wangu alivyo mkuu,
How excellent is your name,
jinsi jina lake lilivyo likuu.
O Lord our God.
Ewe Mungu wetu,
How excellent is your name in all the earth.
jinsi jina lako lilivyo likuu katika ulimwengu wote, jinsi jina lako lilivyo likuu.
How excellent is your name. We have already started preaching to the nations.
Tumeanza kuhubiria mataifa.
These messages you see here
Haya mahubiri ambayo unayaona hapa
are flying to the nations.
yanafikia mataifa.
And that is why the devil is intimidated.
Ndio maana shetani anasikia akiwa amevunjika.
We are not intimidated.
Sisi hatuvunjiki.
The devil is intimidated.
Shetani amevunjika moyo.
We are not afraid. The devil is afraid. That is why he is interrupting our sounds.
Sisi hatuogopi, shetani anaogopa. Ndio maana anaingilia mitambo yetu.
And I declare in the name of Jesus, no message will go without a sound anymore.
Na ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna mahubiri ambayo yataenda bila sauti.
That devil which is intercepting, I arrest you in the name of Jesus.
Huyo shetani ambaye anaingilia, ninakukamata kwa jina la Yesu.
I bind you in the name of Jesus.
Ninakuchoma kwa jina la Yesu.
I render you powerless in the name of Jesus.
Nakutangazia hauna nguvu kwa jina la Yesu.
I render you impotent in the name of Jesus.
Ninakutangazia hauna nguvu kwa jina la Yesu.
I render you helpless in the name of Jesus.
Ninakutangazia hauna uwezo kwa jina la Yesu.
Favor is upon us.
Neema ndio iko juu yetu.
The glory of God is upon us.
Utukufu wa Mungu uko juu yetu.
These scriptures are repeated
Haya mahubiri yamerudiwa
in the book of Hebrews chapter number 2.
katika kitabu cha Waebrania kifungu cha pili.
Hebrews number 2 and verse 5, the Bible says, For unto the angels he has not put in subjection the world to come, whereof we speak, but one in a certain place testified. You know, the scripture is testifying what Psalm is talking about, and the Psalm is amplifying what God did in the Garden of Eden upon creation of man. Verse number 7, Hebrews 2:7, I mean 6, the Bible says, but one in a certain place testified, saying, what is man that you are mindful of him? See how important you are. Or the son of man that you visit him. You made him a little lower than the angels. You crowned him with glory and honor and did set him over the works of your hands. You have put all things in subjection under his feet. Same scripture.
Waebrania 6.
Hebrews 2:6. It's okay. You can leave it. Hallelujah. When God repeats a scripture,
Wakati Mungu anaporudia mstari,
it means that what is said in the beginning
anamaanisha kile ambacho alisema mwanzoni
was and still is true,
kilikuwa na bado kiko na ni ukweli
and it shall come to pass.
na kitapita.
Hallelujah.
Haleluya.
We studied about the dreams of Pharaoh
Tulijifunza kuhusu ndoto za Farao
that made Joseph to be glorified as a great man.
ambazo zilifanya Yusufu akatukuzwa kama mtu mkuu
When he was interpreting them, he said,
wakati alikuwa anazitafsiri.
these two dreams are one.
Hizi ndoto mbili ni moja.
God has shown this to you
Mungu ameonyesha haya kwako mara mbili,
twice because what he is about to do is true.
kwa sababu kile ambacho yuko karibu kukifanya ni ukweli.
So the word of God is true.
Kwa hivyo neno la Mungu ni ukweli,
And everything is done
na kile ambacho na kila kitu kinafanyika kwa neno na neno, kwa sababu ya neno
in the word, by the word, for the word, that he be glorified.
ndio akaweze kutukuzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
When I look at you, I see songs unsung.
Wakati
Calvin's, I see unsung songs in you.
akiwatizama anaona tu nyimbo za Zaburi.
Every song has a title.
Kila wimbo huko na kichwa.
You have the titles. We don't know you have them.
Wewe ndiwe uko nazo.
Si kila siku hapa mnaimba nyimbo ambazo ziko na majina. Nani alipeana hizo majina? Si hao waimbaji wakiwa chini ya upako wa Roho wa Mungu. So when I know what I'm saying, hallelujah.
Anajua ni nini anachokisema.
If you are a singer, you are singing somebody else's songs, you have your unnamed songs.
Kama wewe ni mwimbaji unaimba nyimbo za wengine, pia nawe uko na nyimbo zako.
And it is about time, it is about time you rose up and named your songs.
Ni kwa muda tu usimame na upatie nyimbo zako majina.
I am naming my messages.
Anapea majina mahubiri yake.
I am naming my revelations.
Anapea majina mafunuo zake.
I am naming my prophecies. I am naming my teachings.
Anapea majina unabii wake. Anapea majina mahubiri yake.
I am naming my evangelisms. Hallelujah.
Haleluya.
I don't know what God has put inside of you,
Ajui ni nini Mungu ameweka ndani yako,
but you will only shine when you arise.
lakini utaangaza wakati utakaposimama.
But today I am stirring you up.
Na siku ya leo
I am stirring you up.
anakufufia.
You may have been rejected,
Unaweza kuwa umekataliwa,
but that doesn't change your status.
lakini hiyo haibadilishi jina lako.
Jesus was rejected.
Yesu alikataliwa,
He became the cornerstone, the chief cornerstone.
akawa yeye ndiye mwamba.
They rejected him.
Walimkataa,
We received him.
tukampokea.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
They rejected him as the savior of the Jews.
Walimkataa kama mwokozi wa Wayahudi,
We accepted him and he became the savior of the world.
tukamkubali na akawa mwokozi wa ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When they reject you in the village, go to the nearest market.
Wakati wanapokukataa kijijini, enda katika ile soko ya karibu.
If they reject you in the market, don't go back to the village.
Wakikukataa kwa soko, usirudi tena kijijini, enda soko ya pili.
Go to the next town. If they reject you in town, don't go back to the market.
Wakikukataa huko, usirudi tena huko kwa soko.
Go to the nearest city and shine there.
Songa karibu na mji ulio karibu na ukaangaze huko.
If they reject you in one city, go to the next city.
Wakikukataa kwa mji mmoja, enda mji mwingine.
That is the message of Jesus.
Huo ndio ujumbe wa Yesu.
He told them, go to one city.
Akaliwaambia enda mji mmoja.
If they reject you in one city, go to the next city.
Wakikukataa kwa mji mmoja, enda huo mji mwingine.
If they reject us here in Utawala ward, we are going to the next ward.
Wakikutukataa hapa Utawala, tutaenda wodi ingine.
If they reject us in Embakasi East, we go to Embakasi South.
Wakitukataa huko Embakasi, tunaenda Embakasi South.
If they reject us in Embakasi South, there is Central, there is North, There is West.
Wakitukataa Embakasi South, pia kuna huko, Kuna huko, kuna mashariki,
There is Kamukunji. There is Mathare.
Kuna Mathare,
There is Starehe.
kuna huko Starehe, kuna Kibera na Lang'ata.
There is Kibra, Langata. What am I saying? You cannot be rejected everywhere.
Huwezi kataliwa kila pahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Go and read about the journey, the missions of Apostle Paul.
Enda ukasome kazi za mitume Paulo.
He never allowed anything to stop his mission.
Hakuruhusu kitu chochote kikasimamisha kazi yake.
They reject him in one city.
Wakimkataa kwa mji mmoja, anaenda mji mwingine
He goes to the next and continues proclaiming the word of God.
na anaendelea kutangaza neno la Mungu.
Don't be intimidated by the happenings of life.
Usirudishwe nyuma na mambo ambayo yanatendeka kwa maisha.
Don't be intimidated by your neighbors.
Usivunjwe moyo na majirani.
Don't be intimidated by your village people.
Usivunjwe moyo na watu wa kijijini.
Don't allow anybody to intimidate you.
Usiruhusu mtu yeyote akakurudisha nyuma.
You have been made to have dominion.
Umeumbwa ili ukawe na utawala.
You are a product of God's dominion.
Wewe ni kiumbe cha utawala wa Mungu.
You are a product of God's hands.
Wewe ni kiumbe cha mikono ya Mungu.
And whatever God has given you to have dominion over,
Tawala vitu ambavyo Mungu amekupatia nafasi ya kutawala.
whatever God has given to have dominion over
Kile chochote Mungu amekupatia ili ukakitawale,
are the works of his hands.
hiyo ni kazi ya mikono yake.
And you are a child of God.
Na wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a servant of God, sent to make a difference.
Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye umetumwa ili ukafanye utofauti.
I release the spirit of confrontation upon you. You cannot have dominion if you are a coward.
Hauwezi kuwa na utawala kama wewe ni muoga.
Let me tell you, not every dog barks means to bite you.
Wacha nikwambie, sio kila mbwa ambaye huwa anabweka anamaanisha kukuuma.
Not every dog.
Sio kila mbwa.
Actually, not every dog that barks means to bite you.
Sio kila mbwa anayebweka anamaanisha akuume.
Some are barking because they are afraid of you.
Wengine wanabweka sababu wanakuogopa.
Some are barking out of fear.
Wengine wanabweka sababu ya uoga.
Some are barking to scare you away.
Wengine wanabweka ili wakakuogopeshe.
Some are barking to draw attention
Wengine wanabweka ili wakatizamwe.
so that people can come and see a monster which has come to kill it.
Ndio watu wengine waje watizame kitu ambacho kimekuja kuviua.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must know who you are.
Kwa hivyo lazima ujijue wewe ni nani.
You are a giant.
Wewe ni jitu.
You are a giant.
Wewe ni jitu.
Awake.
Amka.
Wake up.
Amka.
Wake up.
Amka.
Let me tell you, if you stop thinking the way you are thinking,
Wacha nikwambie, ukiacha kufikiria jinsi unavyofikiria,
you will do something that will change your life.
utafanya kitu ambacho kitabadilisha maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says we must renew our thinking.
Biblia inasema tunapaswa kuweka upya mawazo yetu.
We must be transformed by the renewing of our minds.
Tunapaswa kubadilishwa kwa kubadilishwa kwa akili zetu.
How you think is very important, by the way.
Vile unavyofikiria ni vya maana sana.
What you think is very important.
Kile ambacho unafikiria ni cha maana sana.
Don't allow the devil to put manipulative thoughts in your mind.
Usikubali shetani aeke mawazo ambayo ni ya kukurudisha nyuma kwa akili zako.
Today, I can tell you without a doubt,
Siku ya leo anaweza akakwambia bila shaka,
the thoughts of fear that you have are not your thoughts.
mawazo ambayo ni ya uoga ulio nayo sio mawazo yako.
They have been whispered to you by the devil.
Yamenenwa kwako tu na shetani.
The thoughts of doubt, despair, fear, depression are not the thoughts of God. Let me teach this for a moment.
Hayo mawazo ambayo uko nayo sio mawazo yako, ni ya kuleta tu uoga.
As I finish, let me teach this.
Akimalizia, wacha atufunze hili.
Jeremiah 29:11.
Yeremia 21.
You should be conversant with that scripture. Can we speak it out? For I know the thoughts that I have towards you, Thoughts of peace and not of evil, to give you hope and a future. For I know the plans that I have for you, plans of peace and not of evil, to give you a future and hope.
Ninayajua mawazo ambayo nakuwazia, mawazo ya amani na sio ya maovu, nikakupe tumaini na maisha.
So, the thoughts of God
Kwa hivyo mawazo ya Mungu,
are thoughts of evil. 100% of every thought of evil are from the enemy.
asilimia ya kila mawazo ya uovu yanatoka kwa adui.
Every thought of despair is not a thought of God.
Kila mawazo ya kuogopa sio mawazo ya Mungu.
Every thought of fear is not of God.
Kila mawazo ya uoga sio mawazo ya Mungu.
I can say this authoritatively because my Bible tells me that we have not received a spirit of fear,
Anaweza sema hili kwa ujasiri kwa sababu Biblia yake inamwambia ya kwamba hatujapokea roho wa uoga,
but the spirit of power and the spirit of love and the spirit of sound mind.
bali roho wa nguvu na roho wa upendo na roho wa kuwa na akili timamu.
So every spirit of confusion is not a spirit of God.
Kwa hivyo kila roho ya kuchanganyikiwa sio roho ya Mungu.
The spirits of distress are not thoughts of God.
Kila roho ya kuchanganyikiwa sio roho ya Mungu.
If you think that I think we will not make it, that is not a thought of God.
Kama unafikiria hautaweza, basi hayo sio mawazo ya Mungu.
If you say, I think if I do this, I won't succeed, know that the devil has invaded your mind.
Kama unasema nafanya hili lakini sioni kama nitaweza, jua shetani amechukua mamlaka ya moyo wako.
You must cover your mind by the blood of Jesus.
Unapaswa ufunike akili yako na damu ya Yesu.
Cover your forehead by the blood of Jesus.
Afunika kichwa chako na damu ya Yesu.
Your forehead is the entry point of thoughts to your mind.
Kichwa chako hapa mbele, huo ndio mwongozo wa mawazo yako.
Cover your head with the salvation, the helmet of salvation of Jesus.
Funika kichwa chako na kofia ya wokovu ambao ni Yesu.
Don't permit any thoughts of defeat to access your mind.
Usiruhusu mawazo yote ya kushindwa yaingie kwa akili zako.
The Bible tells us we are more than who?
Biblia inatuambia sisi ni zaidi ya washindi.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
You may have tried many times without success,
Unaweza kuwa umejaribu mara mingi bila kushinda,
but that does not make you a failure.
lakini hiyo haikufanyi kuwa wa kushindwa.
You are not a failure.
Wewe sio wa kushindwa.
Tell your neighbor you are not a failure.
Pia rafiki yako yeye sio wa kushindwa.
You are not a failure.
Wewe sio wa kushindwa.
You are not a failure.
Wewe haujashindwa.
May you receive resources to bring out what God has put in you.
Pokea vitu vya kuleta kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Pokea rasilimali.
Pokea rasilimali.
Pokea rasilimali.
Pokea rasilimali.
Receive resources.
Pokea rasilimali.
Receive financial resources.
Pokea fedha.
Receive spiritual resources.
Pokea rasilimali za kiroho.
Receive human resources in form of men and women as partners of your destiny
Pokea rasilimali za kimwili. Zikiwa kama wanadamu zikikuongoza katika hatima yako,
to help you, to help you accomplish which God called you to do.
zikusaidia kumalizia kile ambacho Mungu alikuita.
May God send my destiny helpers.
Na Mungu akatuma watu wa kunisaidia.
May God send my destiny connectors, that they may come and help me to accomplish what God sent me to do.
Mungu akatuma watu wa kuniunganisha na hatima yangu. Ndio wakaja na kunisaidia nikamalizia kile ambacho Mungu aliniita ili nikamalizie.
May God send the right man your way.
Mungu akatuma watu ambao ni wa ukweli.
May God appoint men and women
Mungu akachagua wanawake na wanaume ili wakaje kwa maisha yako,
to come into your life to provide sustenance so that you can accomplish that which God called you to do.
ili wakaweze kukutimizia, ndio ukaweze kumaliza kile ambacho Mungu alikuita ili ukafanye.
Elijah was sent to Zarephath, to a widow there, whom God had commanded to sustain him.
Elijah alitumwa Zarefa kwa mjane yule Mungu alikuwa ameamurisha ili akaweze kumuweka.
Elisha, a woman was sent to Elisha, the Shunammite woman.
Mama alikuwa ametumwa kwa Elisha, mwanamke Mshunami.
She sustained the men of God. In the time of David and Solomon,
Aliwatosheleza watu wa Mungu. Wakati wa Daudi na Solomoni
they sent the king of Tyre.
walituma mfalme wa Taya.
Hallelujah.
Haleluya.
Alikuwa anaitwa Hiram.
They sent Hiram, mfalme wa Tire, hallelujah,
Walituma Hiramu mfalme wa Tire
to come and help him.
ili aje awasaidie.
He sent help to David to build his house of cedar.
Akatuma msaada kwa Daudi ili akajenga nyumba yake ya Siria.
He sent help to Solomon
Akatuma msaada kwa Solomoni
to build his house and the house of God.
akajenga nyumba yake na nyumba ya Mungu.
May God send Hiram our way.
Na Mungu akatume Hiramu njia zetu,
May our Hiram locate our address.
na Hiramu wetu akatufikie kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus, we need one Hiram to make a difference in our lives.
Tunahitaji tu Hiramu mmoja ili akalete utofauti kwa maisha yetu.
You need one connection to change your destiny.
Unahitaji tu mtu mmoja akuunganishe akabadilisha hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
May your destiny help us find your location.
Na mtu akukuunganisha kwa hatima yako akakupate,
May your destiny connect us, locate your address.
wakukuunganisha na hatima yako akakufikie.
In the name of the Lord Jesus.
Haleluya.
Arise and dominate.
Simama na ukatawale.
Arise and have dominion.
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 Simama na ukatawale.
Everywhere you go, in whatever you do, in whatever you have, in the area God has called you, have dominion, have dominion, have dominion, have dominion.
Kila pahali unapoenda, kwa kila chochote unachofanya, kila chochote ulicho nacho, kwa ile nafasi ambayo Mungu amekuita, kuwa na utawala, kuwa na utawala, kuwa na utawala, kuwa na utawala.
In the name of the Lord Jesus, in the name of the Lord Jesus, receive your dominion.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea utawala wako,
Receive grace for dominion, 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 grace for dominion.
pokea neema ya utawala, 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 kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
And may the congregation say amen.
Na kongamano likaseme amina.
God bless you.
Bwana awabariki.